Of course umeelezea mlivyokutana na kila kitu na chochote ambacho kimetokea hapo katikati. Kwa jinsi ambavyo umemfahamu sasa hivi na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea mtandaoni, wewe umekuwa ukidili nayo vipi? Kwanza inaonekana yeye amekuwa akipenda vibenten na watu wanakuchukulia hivyo. Inaonekana yeye amekuwa akipenda mwanaume ambaye anayemcontrol yeye, she's well off and stuff. Pia inaonekana hawezi kukaa na mtu kwa muda mrefu, kwa hata wewe hawezi kukaa kwa muda mrefu, like you two won't survive. Na wengine wanasema mtaachana tu.
Ah, okay. Mimi kiukweli uwaga siendeshwi sana na maneno ya watu kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kuliishi neno. Wanaweza wakanikoti tofauti, lakini kiukweli mimi ni mtu ambaye napenda sana kuishi neno la Mungu. Naaminigi always kwenye destiny, tofauti na own willing. Naamini sana kwenye destiny. Kwa hiyo naamini this is my destiny. Na kama kuna kitu kinaitwa usaliti, naamini mimi sio wa kwanza kusalitiwa.
Oh yeah?
Hata mitume ilisalitiwa, Kristo alisalitiwa. Kwa hiyo it's a normal thing. Kwa hiyo sichukulii kama ni kitu ambacho kitaanza kunitokea mimi. Ni kitu ambacho kimetokea na vitaendelea kutokea na siwezi kuvistop. Hata nisingetoka na huyu, angekutokea mwingine angenifanyia the same.
Lakini
Okay, samani hapo umeongea kitu cha msingi sana. Hauendeshwi na maneno ya watu mtandaoni, hautakuwa wa kwanza kusalitiwa. Kwa hiyo wewe unataka kunithibitishia au kuithibitishia hii interview kwamba in case hata Shilole akicheat hautamwacha kama ambavyo umesema hata mitume waliwahi kusalitiwa.
Unajua, tukienda kwenye upande wa usaliti, usaliti ndio maana hata tuseme hata mwanadamu alipomsaliti Mwenyezi Mungu alipata punishment. Hata shetani alipomsaliti alikuwa malaika mzuri, lakini alipofanya usaliti ikabidi apewe punishment yake. Kwa hiyo always kutakuwepo kuna punishment, lakini sidhani kama kuachana na mtu is a solution.
Is a solution, yeah?
Okay, lakini
Very smart guy.
I like how you answer majibu.
Very smart guy.
Yeah, very smart. Lakini pia the way unamuita Shishi Zuena.
I like that. That's what I like, man. Jimmy, where you at? Jimmy, we need this.
Anyways, let me take you back ambapo umesema kwamba you believe hii ni destiny na unaamini kwamba Shishi ndo destiny yako, meaning kwamba hauoni wewe na yeye mkiachana leo wala kesho wala kesho kutwa wala it's a forever thing.
Yeah, some kind.
Lakini nieleweshe kwenye upande wa dini. Huku kuna Zuena, huku kuna Richard.
Unajua tukirudi tena kwenye masuala ya imani, hata sasa hivi mimi na yeye tusingekaa hapa meza moja kama tungekuwa tunaweka kitu kipaumbele imani. Tungekuwa lazima conflict lazima iwepo. Kwa hiyo ukianza kuleta imani, tutatoka kwenye imani tutaenda kwenye ukabila. Tukitoka kwenye ukabila tutaenda kwenye rangi. Yaani always kutakuwepo kuna ile sababu ya kujiscriminate, yani lazima tu kujitofautisha.
Sababu.
Kwa hiyo mimi nimeona kama tusijitofautishe sana kwenye masuala ya imani. Nimeona kama tuweke kwanza love mbele, alafu au masuala ya imani yatakuja pale ambapo sehemu ya haki mwenzi ataifuata.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.